In Jesus name. Jesus Christ. Yesu kafa na akafufuka, ni alama ya kutupa sisi pia tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na tumaini ya kwamba hata kama tukifa tutafufuka pia, hata kama tukilala tutaamka pia, kwa maana wanaoishi katika Kristo hawafanyi nini? Hawafi, huwa wanalala. Sauti ni sawa? Imekatika. Mungu akubariki sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni limbuko la waliolala. Yesu Kristo kafufuka, kafa na kafufuka, ili pia sisi tuwe na tumaini ya kwamba hata kama tukifa tutafufuka. Unajua Yesu Kristo asingefufuka, ni kusema imani yetu ikiwa bure na wokovu wetu ukiwa duni pia. Yesu Kristo akifa na asingefufuka, ni kusema wokovu wetu ingekuwa duni, ingekuwa bure, haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu pia kafa na kafufuka ili sisi tuamini ya kwamba tutafufuka pia, hata kama tukifa tutafufuka pia. So Yesu akaanza kwa mwanaye, lakini Yesu kafufua baadhi ya watu, baadhi ya watu Yesu kawafufua. Wakina Petro wamefanya miujiza wakafufua baadhi ya watu. Elisha amefufua watu, lakini ufufuo ambao unatupatia assurance, inayotupatia tumaini ya kwamba hata kama tukilala katika wafu tutaamka, hata kama tukifa katika wafu tutafufuka, ni ufufuo wa Yesu. Ni ufufuo wa Kristo peke yake inayotupa sisi tumaini ya kwamba tutafufuka pia hata kama tukifa. Despite we can die, we still believe and have hope that we still gonna resurrect, because Jesus Christ has died and resurrected. Even us who believe to Jesus Christ, even we die today, we still gonna resurrected.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunahitaji mtafsiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwamba tuna watu pale tafsiria. Nani ataweza pima? Nani ataweza jaribu kutafsiri? Nani ataweza jaribu kutafsiri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utajaribu? Debora, utajaribu? Njoo. Njoo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi tuwe na tumaini pia katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, andika hivi. Tunazungumza Yesu Kristo ni toleo. Tunazungumza Yesu Kristo ni toleo na awamu ya kwanza, toleo na awamu ya kwanza la mavuno kwenye uzima wa milele. Tunazungumza Yesu Kristo ni toleo na awamu ya kwanza la mavuno kwenye uzima wa milele. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi. Maana ya ufufuo wa Kristo ni watakatifu wote, kusema waliokufa katika Kristo watafufuka pia. Ni hakikisho kwamba nasi pia tutafufuka. Watakatifu wale waliokufa katika Kristo. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 inasema nini?
Heri wafu wafuae katika Kristo tangu sasa, kwa maana watafufuka na kazi zao. Zamani wamepumzika katika kazi zao. Ndio nimesema ufufuko katika Kristo, watakatifu wao wanapumzika. Na siku Yesu alipokufa, Biblia inasema ya kwamba baadhi ya watu, kama unasoma kitabu cha Wakorintho sura yake 27 mstari wake wa 51, Biblia inasema kuna baadhi ya watu wamefufuka, watakatifu wamefufuka. Yaani kifo cha Yesu kilifanya watakatifu wafufuke. Kama unasoma mstari wa 51, 52 hadi 53, wale waliokufa katika Kristo wote wamefanya nini? Wamefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari wake wa 50 na kuanzia 51. Natazama, sorry. Natazama mmoja wao waliokuwa pamoja